Anampatia huyu, anachukua hivi, anachukua huyu, hii anachukua huyu, anachukua huyu, au utaratibu ulikuwa ukoje?
Na hapo utaratibu upo kwamba kuna mwingine anaweza kutunga akatunga na akaimba vile vile, lakini ili ule wimbo uwe na nguvu ni lazima uje pale mezani, ili ukisha kama nini vile unawekwa wakfu, seme sasa kwa lugha tena hiyo sema unawekwa wakfu kwa mtu Kristo au mtu yote, yani unaachiliwa baraka, mtu ana bless, anabariki ili
Mm, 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 mhm, mm. Yani unahaririwa pale yani kama we ni mhariri sasa pale unapitisha, unaweka kama kuna makosa unayatoa.
unapitisha, yani kama jaji kama jaji kwamba jaji itakuwa ni mfano mzuri kama jaji, ambapo kama kuna shindano labda ndo unashinda sasa, ndo huyu kashinda, huyu hajafanya hivi, kwa mimi nilikuwa nafanya.
Okay. Mm, mm,
Kwa nikaa na hariri, na kama mtu ana wimbo wake namwambia hapa weka hiki, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi, na hapa utakaa hivi.
mm.
Kwa hiyo inakaa namna hiyo.
Kwa hiyo kabla nyimbo haijawa released, haijaachiwa mtaani watu kusikiliza, lazima ipitie kwako.
Lazima ipitie kwangu.
Yaani wewe ndo final producer tuseme sasa, kwamba sasa hii imeenda, hii inatoa, hii weka hii, ongeza hiki, punguza hiki, weka hiki, au hii mbaya kabisa, chukua nyimbo hii nakupa.
Yeah, final producer ambao na direction. Punguza hiki. Hii hapa inakuwa hivyo.
Okay. Sasa wasanii hao walikuwa bila shaka ni wengi.
Inakuwa. Yeah, ni wengi kwa sababu wengi wanataka wafanye wajulikane, wafanye vizuri, lakini ndipo hapo kuna ndo hasara zake na faida zake utafahamika, lakini mwisho wa siku patano linalokuja kwamba lazima utarudi na wewe kule.
Mm, mm, mm. Sasa wakiwa wengi na kila mmoja anataka kuwa top, kila mmoja anataka kuwa juu, na ndio maana ameenda kwa kutafuta nguvu za ziada, si ndivyo? Sasa wako wasanii labda 100, ili mtu awe juu kuzidi wengine au wa chini, anatakiwa afanye nini?
Ili mtu awe juu kuliko wengine, hapo ni swala ambalo linalohitaji kwamba yeye anafanya juhudi gani kutoa sadaka nzuri zaidi.
Mm, mm,
Kwa hiyo ukitoa sadaka nzuri zaidi ndio utakuta unakuwa juu zaidi ya wengine.
mm,
Kwa kama utazidi viwango, kama kiwango umeambiwa labda lita 100 za damu, wewe ukajitahidi zaidi, ukafanya vizuri zaidi, labda kama lita hata 300, unajiongeza.
mm, mm. Yaani unajiongeza, umeambiwa lete 100, unaleta 200.
Wewe ndo unafanya juu. Ukiamua hata kuua ndugu zako wewe tu, ili mradi tu wewe kuna perform vizuri.
Ah, okay. I see.
Yeah.
Aha. Najua watu wanatamani nikuulize kwamba ni wasanii gani na wasanii gani, lakini kimaadili si nzuri pia eh.
Haitakikani hiyo.
Na, najua watu lazima wanataka kuuliza hivyo wengi sana.
Na wengi sana wanahitaji kuuliza hivyo, lakini kwa sheria yetu haihitajiki kabisa.
Mm. Mm. Kimaadili pia kisheria na namna gani haifai, haifai. Mm.
Haihitajiki kabisa kwa sababu hili si kwamba ya wapo ninaowajua ambapo kwa umri ule ulikuwa mdogo, lakini nilipokuja kuwasikia baadaye nikakumbuka huyu ni fulani na huyu na hivi ilikuwa hivi na hivi.
Mm. Ila wapo unaowajua. Mm. Mm. Zipo nyimbo ambazo uliandika ambapo hata sasa hivi ukipita labda mtaani ukaisikia sema ah, ya alikuwa mashairi yangu haya. Zipo.
Kwa nyimbo sikumbuki kwamba ni nyimbo gani, lakini kwa mwimbaji, kwa sababu kule mnaitwa majina kama vile fulani fulani anaitika, fulani fulani anaitika.
Mm. Mm.
Kwa ile jina la mtu fulani ndio linalokumbushia huyo mtu jina lake sio geni, au sura yake labda huyo mtu sura yake si ngeni.
Mm. Mm.
Lakini kwa nyimbo, kwa sababu nyimbo zilikuwa ni watu ni wengi sana, kwa kujua kukumbuka kwamba huu nilifanya hivi na hivi inakuwa si rahisi, kwa sababu hiki ninachoongea ni kitu ambacho kipo direct, ni kitu ambacho kipo moja kwa moja na ni halisi.
Mm. Na mm. Mm.
Sasa na kwa sababu
Mm.
haswa ya tunaweza kuendelea, nisiingize mada ni tulipoishia, naweza kuendelea alafu nitakuta nitaendelea.
Ah, okay. Sawa. Ehe, tuendelee sasa.
Ya, kwa hiyo nikasema kwamba hapo nilipokuwa nimepumzishwa kwamba nisubiri hilo shindano ya huo kumweka wakfu huyo mkuu wa anga, Halafu ndipo mimi nitarejeshwa kwenye adhabu yangu.
Mm. Mm.
Nikawa ninasubiri. Nilipokuwa nipo ninasubiri, ilipita ni muda kadhaa kama hiyo wiki, ndipo mama mdogo akaniambia kuna shindano hilo limetokea, inahitajika ushindane kwa sababu nakusikia unaimba vizuri. Ndipo nikaanza kushindana, kurekodi kidogo kivoice. Nilivyorekodi kivoice kidogo nikatuma kwa namba ile ya mama mdogo, maana sikuwa na simu wakati huo. Nilivyotuma, kukaa siku, zilikuwa ni siku kama 3, akapigiwa simu kwamba nimeshinda. Akatangaza redio moja maarufu sana, nikatangazwa kwamba nimeshinda shindano hilo na ninahitajika nifike ofisini ili kwa ajili ya kwenda kufanyiziwa hicho ambacho nilichokuwa wameahidi na kudhaminiwa. Ndipo mimi maswali yakanianza kwenye kichwa changu. Kwanza nina adhabu ninayoendelea nayo, kisa nimesoma kitabu. Cha pili, awamu ya kwanza kabla haya yote nilisikia sauti ikisema mimi ni Mungu niliumba mbingu na nchi, nimekuchagua wewe, ukija kuwa mkubwa utanitumikia kwa njia ya uimbaji, na mapito utakayopitia yatakuwa baraka na ukombozi kwa wengine. Sasa aliyetangulia ni hiyo sauti, alafu baadaye ndipo nikaanza kutumika huku kuzimu. Sasa itakuwaje nitumike kwa huyu Mungu ambaye si Mungu aliumba mbingu na nchi, na wakati yupo Mungu ambaye aliumba mbingu na nchi? Mimi na kuimba huko na hata huku kushinda katika shindano hili si kwamba ni Mungu wa mbinguni ndo ameruhusu, najua ni Mungu huyu wa duniani, mimi siwezi kukubali. Ndipo mamangu mdogo akaanza kusema, we hivi una akili timamu, umeshinda, yani unakataa hivi hivi. Sasa yeye alikuwa anahitaji basi twende, mimi ananilazimisha twende.
Na mshindi anajengewa nyumba umesema.
Yeah, anajengewa nyumba. Sasa yeye anatamani vile vitu vinavyotolewa pale, zawadi, anatamani niende ili yeye akipata hata kimoja itakuwa afadhali.
Zile zawadi.
Mimi nikawa sitaki kabisa. Nikaona kabisa moyo wangu hauko na amani kabisa, nikakataa, nikasema hapana, kwanza ninayo adhabu, sitaki. Acha nione itakuwaje kuwaje hapa. La maana nataka nianze kusema tu Mungu wa mbinguni nisaidie, Mungu wa mbinguni nisaidie. Ndipo hapo mimi nikaanza kuomba kwamba Mungu, nisaidie, mimi sitaji. Nilipigiwa simu sana, walimpigia simu sana, nikakataa. Nikaomba Mungu wa mbinguni nisaidie, nisaidie. Nikawa nikilala nasema Mungu wa mbinguni nisaidie. Siku hiyo sasa sherehe hiyo ikawa imeshaisha, wamepita, wakaniambia tena, wakaja kunifuata. Nikaenda kubeba mawe, nilienda kubeba mawe, niliumia sana. Niliumia sana nilipobeba yale mawe na nikabeba sana, yani niliumia sana. Nilibeba mawe makubwa nawekewa niyabebe, nilihamishe tena mengine yale makubwa zaidi niyasukumize, niyasukume hivi nikihamisha sehemu nyingine yanabingirika. Mengine nabeba kichwani
Sasa kwa umri wako ni mdogo na mawe makubwa, ulikuwa na nguvu hizo kweli ama ilikuwa inatokea tu?
Ilikuwa yananiponda wakati mwingine yani nabeba jiwe nikilibeba, yani kulibeba vile ninapotwishwa kichwani nabeba, ila kuondoka nalo sasa ndio inakuwa mtihani. Nikifika pale naanguka nalo na nawekewa tena, ndio kazi ilikuwa inaendelea. Kwa hiyo jiwe lile likianguka chini na linainuliwa tena nawekewa tena kichwani naendelea. Nilibeba hivyo sana, nikaumia sana, nikasema mimi nimechoka. Nikitoka hapa naomba Mungu wa mbinguni unisaidie mimi, mbona nimechoka, sioni namna, inakuwaje maisha kama haya, kichwa kinaniuma. Nilipotoka pale kweli nilivyorudishwa nyumbani, mama aliweza kusema, we mtoto, hebu nikupeleke sijui kwa walokole au nikupeleke kwa mganga, mbona unanishangaza? Wewe ulikuwa huumwi na ulikuwepo, lakini nashangaa una madonda, una majeraha, sielewi yametokea wapi, ni nini kilichokupata kusema husemi? Ni nini? Nikawa siwezi kusema kabisa, maana niliambiwa nisiseme. Kwa hiyo wakati huo Nikaa nimenyamaza kimya, nikasikilizia maumivu, nikapewa dawa pale. Nilipopewa dawa ili nizitumie kupoza maumivu, nikatumia zile dawa, nikanywa, na baadaye nikawa naendelea vizuri. Nikiwa niko naendelea vizuri, na siku hiyo nikasema mimi nasoma kitabu tena, lakini Mungu kama upo wa mbinguni, naomba unisaidie. Kama upo Mungu wa mbinguni, naomba unisaidie. Ndipo nikaanza kusoma kitabu, nikafungua kitabu kilikuwa kimeandikwa Yohana. Nikafungua, nikakuta hapo mwanzo alikuwepo Nuru, naye Nuru alikuwa Mungu. Nayo yani nikasoma ile habari, nikafananisha na habari ya Mwanzo. Nikafananisha na habari ya Mwanzo. Nilipofananisha nikasema mbona kama ni Mungu? Mbona kama ni Mungu yule yule? Sasa hapa inakuwaje kwaje? Mbona kama Mungu ndo yule yule sasa? Mungu yule yule aliyekuwepo mwanzoni ndo huyu huyu Mungu. Sasa hapa inakuwaje? Nikajitia nguvu, nikasema basi Mungu yupo atanisaidia, japokuwa nimetoka katika adhabu hii, lakini Mungu atanisaidia. Nikasoma kile kitabu, nikaomba, nikasema Mungu nisaidie, leo nimechoka, nataka unisaidie itakavyokuwa na iwe. Nikasoma kwa juhudi, nilipomaliza mara hapo hapo tena nikashtukia nimevutwa tena na mtu akaniambia, wewe kwa nini unasoma kitabu? Twende, kumbe hujaelewa, adhabu yako bado haitoshi. Ndipo tena nikafika mpaka kuzimu. Nilipofika nikaambiwa sasa wewe unatakikana unyongwe kwa sababu hutaki kuelewa, umekuwa ni jeuri. Nikaangalia unakiuka
Unakiuka masharti.
masharti ya huku. Ndipo nikageuka hivi pembeni, nikaona mtu anakuja anang'aa sana. Alikuwa na vazi jeupe, anang'aa, anatembea, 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 anang'aa, anakuja, anakuja. Mara akaniambia kwamba, akafika akanishika mkono. Akaniambia nimeyaona mateso yako. Nimeshuka mimi mwenyewe ili nikukomboe. Nenda ukanitumikie. Na kuanzia sasa utasikia gari, utarudi duniani na utasikia gari la matangazo likitangaza kuhusiana na mkutano. Na hapo nenda utaanza safari ya kunitumikia, na mimi niko pamoja na wewe hata ukamilifu wa dahari. Akanishika mkono, tukaanza kutembea, tukaanza kutembea.
Naye huyo yukoje?
Huyo mtu alikuwa ni mweupe sana, yani si mweupe, yani anang'aa, yupo kama taa.
Sura yake?
Sura yake yani ni inawaka, haionekani, inawaka kama mwanga, yani kama miale ya moto ile ilivyo.
Yaani hana taswira kwamba useme yule ana macho amekaa hivi pua.
Hana taswira yeye kusema yapo hivi yapo hivi, hapana. Na alikuwa na mikono yake, ninachokumbuka ilikuwa na alama kwenye katikati ya kiganja kuna alama ya msumari, yani kama vile alama ya shimo ina damu. Mimi nikaanza sielewi kama kuna habari ya hiyo habari ya yoyote inayoendeleaga, yani mimi nilikuwa naelewa hivyo tu. Kwa hiyo nikaangalia tu mkononi mwake ana alama hiyo, nikawa na wasiwasi kwamba hapana, hakuwa mrefu.
Naye ni mrefu?
Nikawa na wasiwasi, huyu ni nani?
Mavazi yake?
Meupe, yani alikuwa amevaa mavazi meupe tu yanawaka. Mavazi yenyewe hapo kama vile yani ni kama vile yanataa kwa ndani, yanaakisi mwanga.
Mavazi gani? Suruali, pensi, shati, nini?
Yani kama ni kama vile kanzu yapo kama vile ilipo, yani moja kwa moja makanzu au majoho useme.
Ah, okay.
Yeah. Ndo alikuwa amevaa hivyo. Akaniambia nimeona mateso yako, akanieleza hivyo. Ndipo akaniambia haya, nifuate. Akawa akanishika mkono, mimi niko nyuma yake, yeye yuko mbele. Akawa akitembea akipanda kwenye zile ngazi, anapanda anapanda anapanda, tukaanza kutembea mpaka kwenye lile bomba, tunatembea tunatembea. Tuliishia kwenye ngazi nakumbuka. Ngazi ilipoishia ndipo mimi nakumbuka tulipoishia na bala nikajikuta nipo ndani
Ndani kwenu.
Ndani kwetu.
Wakati anakuchukua huyo mtu hakuna mwingine alikuwa anakufuata labda wale wa kule?
Yani pale alipokuwa ananichukua, wale watu wote walikuwa wamegeuka wakiniangalia, watu wengine walikuwa wanaendelea na kazi zao wakawa wanaangalia, ila hawawezi kusogea. Sikujua ni nini kilichofanya wasiweze kusogea. Ndipo nikaendeleza, nikafika pale kanisa na pale nyumbani. Nilipofika nikaanza kusikia gari la matangazo ikitangaza kuhusiana na kanisa ambalo lilikuwa limeanzishwa na wanatangaza mkutano pale. Ilikuwa saa 9, wanasema saa 9 mkutano utaanza. Yani niliposema hapa mbona gari lenyewe nimelisikia na tena ndo niliona kule kule na huku ndo nasikia hivi, hapa ninakwenda tu. Ndipo nilipokwenda na nilipofika mtumishi yule akaniita mbele, nikafanywa maombi, niliendelea kufunguliwa. Yani siku zote zilikuwa ni siku 7 za mkutano, mimi nilikuwa nafunguliwa, nilikuwa na mapepo, naanguka kile ninapoitwa leo, yani kila siku ninaombewa, ninaanguka, nafunguliwa, nafunguliwa mpaka nikawa nimewekwa huru kabisa. Ndipo nikaambiwa kuna darasa la kuanza kuhudhuria ili ufundishwe maisha ya nini, ya kumjua Mungu. Nikahudhuria madarasa, nikawa mwanafunzi ambaye yani sasa nikaanza nimefungua ukurasa mwingine sasa. Ndio nasema kumbe kuna haya yanayoendelea.
Watu wale walikuwa hawakutokei tena wala kule kuzimu ukawa umeacha kwenda?
Hapana. Sasa hapo nilipoombewa siku hiyo nikaongozwa ile sala ya toba. Mimi nilichokitamka nikasema mimi hata iwaje sitarudi nyuma tena. Nitaendelea mbele na maisha. Nitaendelea mbele na kumpenda Mungu tu. Basi sitarudi nyuma. Basi nikiwa ninaendelea na safari hiyo ya kufundishwa mafundisho ya kumjua Mungu, nimekiri kwamba hata iwaje, hata nipite kwenye shida namna gani sitarudi nyuma. Ni kama nimesema kwamba nimetangaza vita. Sasa nimejitangazia vita kwamba sasa hata iwaje sitarudi nyuma sasa.
Umewachokoza.
Nimewachokoza. Hapo sasa. Kwa kweli Mungu akiamua kukupenda anakupenda tu. Na akiamua kukutetea anakutetea tu hata iwaje. Nikawa ninaendelea na mafundisho kule, nimeendelea ni kwa muda sana kama mwaka mmoja, nikiwa tena sitokewi na habari yoyote wala chochote, na naona uwepo wa Mungu kabisa kabisa. Siku hiyo nikasema kwamba leo Mungu nataka nikuone ukinisemesha, kwa sababu tumefundishwa Mungu anasema. Nataka nikuone ukinisemesha, ukinitetea, ukinisemesha kwa sauti nikusikie. Tukawa kipindi hicho nikaanza kuumwa. Nakumbuka nilianza kuumwa, nilikuwa naumwa. Nilianza kama tumbo tumbo tu, kawaida kawaida, siku baada ya siku, mara nikajikuta na homa, mara na hiki na huku ninaomba, huku nipo kanisani, nikaanza kuugua ugua kama kawaida kawaida, lakini iliendelea hivyo, nikajikuta ni maisha yamekuwa ya muda mrefu sana. Yamekuwa ni maisha ya muda mrefu sana, ambapo matatizo yakawa ni mengi, magonjwa yakawa ni mengi, nikawa na misukosuko ya kutosha. Nikiumwa leo mama akinipeleka hospitali, napimwa, naambiwa sina ugonjwa. Nikienda tena naambiwa na magonjwa na vidonda vya tumbo, nikaambiwa na pressure, nikaambiwa na nini hii infection, yani malaria, naambiwa typhoid, naambiwa magonjwa mengi sana. Lakini nikawa nasema mimi hata iwaje sitarudi nyuma. Basi wakati mwingine niliweza kuanguka, mamangu hayupo na yani nguvu zinanisha za kuinuka. Lakini nikile watu walikuwa wamefahamu kwamba mimi nimeokoka. Wananiletea watoto wao, wewe yani binti kweli ameokoka, anampenda Mungu kweli, na tunataka muombe mtoto wangu. Nikimwombea mtoto anapona. Hata kama alikuwa anaumwa, kuna mtoto mmoja alikuwa anaharisha sana, nikawa nimemwombea akawa amepona. Nikaletewa tena mtoto mwingine alikuwa Ana tatizo hawezi kupumua, wameshasumbuka sana, lakini wakawa wanamleta kwangu, wanasema muombee wapangaji wenzetu wa jirani, muombee wewe, tunaona wewe unaomba sana, pengine Mungu atamponya, anapona. Lakini mimi naumwa, siponi. Nikienda kanisani bado naumwa, siponi. Nikawa najiuliza sasa inakuwaje kwaje? Ina maana huyu Mungu anioni au inakuwaje? Mbona bado naumwa? Mbona bado siponi? Inakuwaje? Siku hiyo baada ya muda sana kupita, nikiwa nimeambiwa na vidonda vya tumbo na nilikuwa sili hata dagaa hata nini, maana hospitalini nikawa nimeelezwa hivyo. Na niliumwa magonjwa mengine ya ajabu. Niliumwa puani, yani kulitokea nyama fulani inaziba pua, nashindwa kupumua. Kuna kwenye kinywa kuna yani kulivimba uvimbe mmoja ambao ulikuwa unasababisha hata kula siwezi. Nikawa nakula vitu vyenye miminika, yani vyenye vya kimiminika, vya maji maji.
Vya kimiminika, maji maji.
Na wakati huo naombea watu wakiwa wanawaletea watoto wao majirani, wanapona. Jinsi wanavyopona wanashawishiana huku, yule mtoto akiombea mtu anapona.
Lakini wewe yako yanakushinda.
Lakini mimi huku bado yangu yako naendelea. Nikawa natafakari, na maana sasa ndo ile nilivyosema sitarudi nyuma au inakuwaje kuwaje? Mbona sasa sielewi inakuwaje kuwaje? Nikawa nimekaza mwendo, nikasema mimi sitarudi nyuma hata iwaje. Na kanisani pale kulikuwa na watu wana magonjwa. Walikuwa wanaumwa magonjwa mengi, au wanapona. Na mchungaji alikuwa yuko vizuri tu, akatufundisha hadi mimi nikawa na imani hivyo, najua kabisa Mungu anaweza, anasema, anafanya kila namna. Lakini siku hiyo mchungaji akasema kwamba nikaanza kuona taswira yake, watu wanavyomuita na yeye mwenyewe alivyo, anatongoza watu mbalimbali, wa binti mbalimbali, mitaani, barabarani, sokoni, kokote tu.
Ulionaje?
Niliona kutokana si ni kitu ambacho cha kusemewa uongo, kwa sababu hata wakati mwingi sana alikuwa akifanya kipindi, akifanya ushauri na watu ofisini, haswa walikuwa wakikuta tena akifanya vitu vya ajabu ofisini. Na hata kwa wakati huo na mimi nilikuwa bado ni mdogo tu, lakini aliweza kuongea hata na mimi vitu ambavyo sikudhania. Na taswira ya watu walikuta wanamtangaza pale ndo mchungaji mzinzi, na kituo cha bodaboda ulikokifika unaambiwa mchungaji mzinzi, mchungaji mzinzi. Lakini mimi nikawa na wakati mgumu, huyu mbona ndiye nimeokoka hapa na kaniombea mpaka nimesimama, mbona alikuwa yuko vizuri, kimetokea nini hapa? Basi nikiwa niko na mawazo hayo, kwani kuna nini? Mbona na yeye sasa hivi ilikuwa pale kanisani kufika, ndugu yangu, hata kama umekula huko ugali na maharage, vyombo hujaviosha umeweka pembeni, anakuambia ulikula na bakuli fulani na hivi na hivi, hivi na hivi, anaelewa.
Bakuli nyeupe na hivi na hivi.
Anawachonganisha watu pale, huyu sio mume wako, mume wako ni fulani, Mungu ndo alinieleza. Watu wanagombana huko. Yaani ilikuwa ni kesi za watu zilizoisha. Nikasema huyu Mungu mbona anachonganisha watu? Sasa inakuwaje kwaje? Mchungaji alitufundisha, maana walikuwa wawili pale. Mchungaji
Unakuta mchungaji anakutolea unabii, anakwambia huyo uliokuwa naye hata kuoa.
hatakuoa huyo mume wako huyo, achana naye, huyo sio mume wako, huyo yupo mwingine.
Huyo anakuchezea tu.
Alafu yani anachonganisha. Kwa sasa mimi nikaanza kupata kitendawili kwamba hapa kuna nini? Mbona alichotufundisha awali kingine na hiki kinachofanyika sasa ni kingine. Kulikuwa na mchungaji msaidizi alikuwepo pale. Nikamfuata nikamwambia, mchungaji, naomba nikuulize kitu kimoja. Ikiwa kuna wagonjwa hapa wanapona, wageni wanakuja wanapona, tunasikia watu wanakuja wanashuhudia, wanatoka nchi mbalimbali wanakuja wanapona, wengine wana magonjwa sema kansa ama nini wanapona, lakini tuliomo humu watu wanaumwa, na mimi pia nikiwa bado naumwa. Halafu yule ninayemfahamu hata mmoja sijawahi kumuona kapona, ila wale wageni yani tu hivi. Jumapili mnakaa mnashangaa watu wamekuja, Bwana Yesu asifiwe, mimi nilikuwa sina gari, nilikuja hapa nikaombewa, nimepata gari, sadaka yangu ya shukrani hii hapa.
Mimi nilikuwa na ukimwi, nikaja hapa, vyeti vyangu vya awali vya hapa, lakini nimeombewa hapa, vyeti vyangu ni hivi hapa.